Dada, habari yako?
Sister, how are you?
Njoo.
Come.
Sema ee Yesu,
Say, oh Jesus,
Yesu,
nisaidie. Habari yako?
help me. How are you?
nisaidie.
Salama.
Mbona leo una bendera ya Kenya kwenye mkono wako?
Why do I see a flag of
Ndo nyumbani kwetu.
Ndio nyumbani kwenu?
Kenya in your hands?
Prophesy.
Njoo.
Thank you, Jesus.
Come forward.
Unajua umezaliwa kwa nini?
Do you know why you're born?
Sijui.
Hujui?
You don't know.
Wow, ungejipigia makofi. Leo ni siku nzuri sana kwako.
Today is a good day to you.
Amina.
You would have clapped for yourself.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Yesu Kristo
Jesus Christ
ni nuru
is light
Oh yes.
ya kila
of every
aaminiye.
Oh yes.
one who believes.
Najua una baba na najua una mama.
I know you have a father.
Najua wazazi waliokuzaa wapo, lakini kuna Mungu
I know your parents are there, but there is God.
Amen.
ambaye ni chanzo
That is the source
ya kila mtu kwenye hii dunia
of everyone on this world.
kuwa nuru.
Amen.
Umeelewa vizuri eh?
Do you understand?
Ndio.
Kuna kitu ambacho umekibeba
There's something that you have carried
kwenye mikono yako.
on your hands.
Na hichi kitu
And this thing
ni shida
is a problem
kwenye misingi anakotokea babako.
on the foundations where your father comes from.
Watoto wana vichwa lakini hawatoki.
Kweli.
Ha?
Ni kweli.
Wana akili,
They are bright.
Ni kweli.
wana uwezo wa kufight,
They have the ability to fight,
Sana tu.
lakini hawatoki.
but they don't appear.
Kweli. Kweli kabisa.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Una nyota inayotokea kwenye hili taifa na uko nayo hapa,
You have a star that is coming from this nation, and you are here with us.
na marufuku iliyoko kwenu
Asante Yesu.
And the stop that is on your family, today it will
leo itaachana na wewe.
Amen.
separate from you.
Amen. Mshangilie Yesu zaidi. Thank you, Jesus.
Hebu sema itaachana na yeye.
Say it will flee from her.
Itaachana na yeye.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Your hands for Jesus.
Glory to Master Lord Jesus.
Holy Spirit. Na uko wapi?
Where is your husband?
Ha?
Yuko hapa.
Uko na hapa?
You are here with him.
We. Njoo.
Come forward.
Amina. Unaona mikono?
You see these hands?
Ha?
Nayaona.
Unajua kwa nini huwa mikono inakuwasha?
Do you know why your hands are always itchy?
Sijajua na nimeshatafuta labda kutibiwa, lakini inakuwa kama ishi shida.
Umeshatafuta kutibiwa?
You seek for treatment.
Yeah.
Ha?
Na niwasha bintu ngozi.
Mimi nimejuaje?
How do I know?
Mungu.
Hii mikono inatakiwa kushika dola
These hands are supposed to hold
Amen.
za kutosha.
dollars. Enough dollars.
Amen.
See?
Amen.
These hands.
Thank you, Jesus.
Yaani kila anapojisikia kuwashwa mikono hivyo, na sio kuwashwa kidogo,
Every time her hands are itchy,
Ni sana.
huo muda kiroho inatakiwa amiliki dola za kutosha.
that time spiritually she's supposed to possess a lot of dollars.
Amen.
Lakini kwa kumesema hakitokei.
But the family has said it will not happen.
Washindwe.
Hebu angalia jirani yako, mwambie lazima uishinde ngome.
Look at your neighbor and tell them, you must overcome the thoughts.
Lazima ushinde ngome.
Usijaribu kuweka pesa kwenye biashara
Do not invest in business while you're carrying a fort.
angali unabeba ngome. Ndio maana umepoteza vingi.
That's why you have lost a lot.
Kweli sana.
Unachukua pesa unaweka wakati una ngome.
You invest your money while you have a fort.
The mighty name of Jesus
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
and the blood of Jesus Christ. Natangaza mamlaka hai ya Kristo
I declare true authority of Christ upon the blood of this family to remove this person and this woman in the foundations that dominate their origin,
juu ya damu ya hii familia, kumtoa mtu huyu na mwanamke huyu katika misingi inayotawala asili yao na kumleta kwenye nuru kamilifu ya Kristo.
and to bring her into perfect light of Christ.
I am Prophet Jackson. Toka huko.
Deliverance is taking place.
Ondoka huko. Ama kwenye hiyo ngome. Ninakuita kama nabii wa zamu aliyewekwa wakfu.
Habari ya watu wa kila kabila, lugha, jamaa na taifa. Come back. In the name of Jesus. Free! Jesus mighty name. Nafsi yako iwe huru, mikono yako iwe huru. In Jesus name. Stand up. Sister,
Dada,
aina ya nyota uliobeba
the kind of star you've carried
ni nyota ya kung'arisha vitu.
is a star of enlightening and shining things.
Asante Yesu.
Ni nyota
It is a star
Ya kung'arisha vitu.
ya kung'arisha kitu.
to shine things.
Lakini unajua target yao ya kwanza
But you know their first target
ni asikuwezeshe.
is for her not to enable you.
Amen.
Ha? Isiwepo chochote kitakachotoka kwake ije kwako.
Let it not be anything from her to come to you.
Kwa sababu zikija tu mnaharibu mpango wao.
Because when they just come,
Kweli kabisa.
Ha?
you destroy their plans.
Ni kweli.
Kwa hiyo ilikuwa inatengenezwa kitabu kwamba tafuta chako na mimi nitafute changu.
So it was molded something that you each look for your own.
Wewe ni chombo
You are a vessel
cha kung'arisha.
of shining.
Na toka leo hakuna utakacho king'arisha kwa hii mikono ikawa na giza.
And from today, nothing you shine through these hands that will have darkness.
Amen.
Mmenielewa vizuri
Do you understand?
Amen.
eh? Kuna kitu ambacho nitaongea na nyinyi.
There's something that I will talk to you.
Amen.
Hata ikiwa chungu bora hiyo hivyo.
Even if it's painful, let it be so.
Amen.
Lakini tumalize kesi.
But let us finish the
Amen.
Sababu nisiposema itabaki kama ngome kwenu na haitakuwa sawa kwangu mimi kama mtumishi wa Mungu.
case. Because if I don't speak, it will remain as a fort to you. And it won't be right towards me as a servant of God.
Sawa eh?
Okay.
Sawa.
Amen.
Masuala mengine yanahitaji moyo
Other things need a
Kweli.
wa kuchukuliana nayo
heart, great heart, to accept
Amen.
ili maisha yaende.
so that life can move on.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Glory to Jesus.
Huyo anaweza akakaa hapa akawa anawaza, si ningekuwa Ulaya mimi, si ningekuwa ng'ambo.
She might be seated there and thinking, I would have been abroad.
Kweli.
Ha?
Ni kweli.
Anawaza kitu ambacho hajui hata ataendaje na hajui shida ni nini, zuio kwa nini na kwa hivi.
She thinks of something that she doesn't even know how she'll go, why is there a hindrance?
Nitasema ukweli na mtapata mwanga wa maisha yenu.
I'll speak the truth and you'll get.
Amen.